Mama, mimi nitaendelea kuvumilia hii hali mpaka lini? Wenzangu wote niliosoma nao sasa hivi wako mbali.
Yaani wenzangu wote niliosoma nao saizi wana maisha mazuri. Shikoma.
Yaani una maisha marefu kweli mwanangu. Nilikuwa nakuwaza sasa hivi, huyu mida yake ya kula ndio hii, mbona kachelewa?
Mama, hivi mimi nitaendelea kuvumilia hii hali mpaka lini? Yaani wenzangu wote niliosoma nao saizi wana maisha mazuri, lakini mimi bado maisha yamekuwa magumu sana. Yaani mpaka kuna wakati nawaza sijui nimemkosea nini Mungu. Maisha yamekuwa magumu.
Mungu ni muweza wa kila kitu mwanangu, anaweza akakupa kikubwa zaidi ya hapo.
Mama, kuna watu kanisani hawapajui, hata ibada zikoje hawazijui, lakini mimi kutwa nipo kanisani, kutwa namwomba Mungu, lakini wapi, maisha yamezidi kuwa magumu. Unajua, kuna wakati nikasema nisome ili hapo mbeleni nije kuwa na maisha mazuri. Okay, nimesoma, nimepata kazi, nafanya kazi tena kwa bidii, lakini mshahara naopata hautoshi. Yaani kila siku nashuhudia tu Mungu anabariki wengine. Sawa, huyu ameanza kazi juzi tu lakini ana maisha mazuri. Huyu ameanza, sijui mimi nilikosea nini.
Mwanangu, usiwaze kitu kama hicho. Mbona mimi mamako nakuona uko vizuri tu mwanangu.
Mama, mi kuna wakati ninafikiria kuacha kazi tu. Bora niache kazi, baki hivi. Sasa kuna faida gani? Nafanya kazi kwa bidii lakini maisha hayabadiliki.
Cha msingi ambacho nakuomba, kuwa karibu na Mungu wako. Kila neno ambalo unalifanya muhusishe Mungu wako.
Kaka Ambrose, huoni kama unataka niache kuzingatia masomo yangu na nikae nawaza maisha siku zote?
Usijali mdogo wangu, mimi siwezi kuacha kazi, sawa? Ni hasira tu na msongo wa mawazo. Pengine ndo unachangia kuongea vitu kama hivi, lakini siwezi kuacha kazi. Najua nikiacha kazi wewe utasomaje sasa? Eh? Na mimi na matarajio yangu ama matamanio yangu mimi kuona siku moja na wewe unakuwa unaishi kwenye maisha mazuri, unajitegemea. Kwa hiyo siwezi kuacha kazi. Yeah. Vipi huo msosi wangu, si ndio? Ah, usi ni nani? Ngoja nitalia hapo hapo tu. Wala usijali.